Mama zangu, jukwaa la uwezeshaji kiuchumi lina fursa kuu zifuatazo. Mbili. Utakapokuwa mwanajukwaa, kwanza una fursa ya kukopa mikopo ya wizara wewe peke yako bila hata kuwa na kikundi. Una biashara yako halali, una biashara yako ambayo inatambulika kiserikali, una kitambulisho cha mjasiriamali, una akaunti yako benki, una leseni. Tunataka mfanyabiashara atakayekuja kukopa au mwanamama atakayekuja kukopa awe na elimu zile za msingi za utunzaji wa kumbukumbu za biashara yake. Mikopo mingi kina mama nyewe ni mashuhuda, imeteketea kwa kutokuwa na nini? Ufuatiliaji na uaminifu. Mnaunda vikundi hamjuani. Mnaunda vikundi kwa sababu mmesikia kuna mkopo. Lakini tunatamani leo wewe mwanamama ukisema unakuja kwenye jukwaa la uchumi la uwezeshaji kina mama kiuchumi, una biashara yako. Na ukikopa peke yako huwezi kukimbia. Uongo? Huwezi kukimbia. Lakini pia mikopo ya vikundi faida yake unapata mikopo mikubwa. Mnaweza mkaandika andiko lenu na mradi ambalo likawa lina tija, ni zuri, linashikika. Kushikika kwa maana mtu akipima matokeo ya lile andiko anayaona. Kama labda ni mradi wa bakery kwa mfano, mathalan, ataona kwamba kweli baada ya miaka miwili hawa tukiwawezesha, na mtakavyowezeshwa hamwezeshi fedha moja kwa moja. Labda mna eneo, watu watakuja watawajengea hiyo bakery yenu, watawawekea vifaa, mtawekewa fedha ya kuendesha mradi, labda retention money, service money na ile cash inflow kwa ajili ya kununua. Lakini production zile za mwanzo zote wataprovidea vifaa, kwa sababu wanajua siku hizi watu wakipewa hela wanafanya nini? Wanagawana afu wanateleza. Sasa tunatamani tufike pahala kwamba wamama wakikopa wawe na sensitization, wawe na ile hali kwamba wanaelewa wanachoenda kukikopa. Usiende tu kwa sababu umeambiwa kuna pesa. Umejiandaa kweli kujituma? Au kama ulikuwa una biashara yako, umejiandaa kweli kuiboresha hiyo biashara? Kuifanye. Natamani wamama wa viwandani mjue kwamba mmepata watendaji, watumishi ambao sasa hivi mjini hawaajiri watu ambao hawajasoma. Uongo? Wengi wetu hapa tuna fani tofauti. Mtutumie sisi katika kazi zenu, katika kuwashauri, katika kuwapa miongozo mbalimbali. Ofisi hii ni kwa ajili ya huduma. Sisi ni watumishi wenu. Sisi hatujaja hapa kuwa manyapara. Afisa maendeleo ya jamii, unataka kuunda kikundi, unamuona hayupo mtendaji anajua utaratibu mzima, hayupo mtendaji wa mtaa anajua, kwa sababu sisi hapa tumetengenezeana, tunajengeana uwezo wa ndani kwamba kama hayupo CDO, meo anafanya kazi, hayupo meo, mtendaji kata anafanya kazi, ili tu kuhakikisha kwamba wananchi wetu wakija wanapata huduma stahiki na huduma yenye viwango, si ndio mama zangu? Kwa hiyo niwaombe, niwashajiishe, niwape tashwishi kwamba msizikimbie fursa. Kuna fursa ya kuweza kukopa kama vikundi na kuna fursa ya kukopa kwa mtu mmoja mmoja.